Na hii ndio itakuwa rekodi mpya kwa msanii Harmonize baada ya albamu yake ya High School kufanya poa sana. Kila mtu anafahamu kwamba albamu hii imeshaachiwa rasmi, lakini Harmonize anasema kwamba bado mashabiki zake wana hamu ya kuweza kusikia albamu hii live. Sasa kutoka katika account official ya msanii Harmonize amewajuza mashabiki zake kitu kipi ambacho kitaweza kutokezea siku ya tarehe 31 katika mkesha wa mwaka mpya. Harmonize ameandika hivi: "Thank you so much kwa kuendelea kuipa sikio High School. Mimi pamoja na timu yangu tunawashukuru sana. Isitoshe, ninawakaribisha katika shughuli maalumu ya kusherehekea hii miziki na maanisha High School Listening Party itakofanyika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2021, yani mkesha wa mwaka mpya pale Mikocheni Palm Village na Mikocheni. Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa na mialiko rasmi kwa wadau wa sanaa, watu wa karibu pamoja na media zote, lakini hatutoishia hapo tu, maana tumegundua kwamba kuna timu kubwa ya wanaotusapoti mziki wetu, ila kwa bahati mbaya huenda hatufahamiani. Yaani kuna watu ambao wanampenda Konde Boy, lakini Konde Boy hawafahamu watu hao, lakini bado Konde Boy anataka kuonyesha upendo kwa watu hao. Harmonize akaendelea kuandika hivi: na wangetamani kuwepo katika usiku huu wa kihistoria, so kutakuwa na ticket na meza zitauzwa kwa bei tofauti tofauti. Kaa karibu na mimi ili uweze kujua utaratibu upoje, na wakaribisheni nyote wadau na mashabiki na marafiki na ndugu na jamaa. Tukio litafanyika pale Palm Village Mikocheni. Pia tunatoa fursa ya kutangaza biashara zako na kudhamini. Kwa mawasiliano piga namba zifuatazo, akaweka pale Chopa na Jembe ni Jembe. Kila mtu anafahamu hawa ni kati ya meneja zake na Harmonize. Let's go High School Listening Party. Ibraah naye aka comment akaandika tembo. Jambo hili litakuwa jambo kubwa sana, kila mtu anafahamu kipindi ambacho Harmonize aliweza kuachia albamu yake ile ya Afro East. Albamu ilikuwa kubwa sana na mapokezi yalikuwa makubwa sana, lakini Harmonize anasema kwamba mapokezi ya High School yatakuwa mara mbili mapokezi ya Afro East, kwani ni albamu ambayo imezidi kupendwa na ni albamu ambayo inazidi kufanya poa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama pale Boomplay, Audiomack, Apple Music. Albamu hiyo imezidi kuendelea kusikilizwa na watu mbali mbali. Harmonize ametoa nafasi kubwa sana ya kuweza kusikiliza albamu hiyo live, ambapo ikiwa una biashara yako au unataka kudhamini shughuli hiyo, basi unakaribishwa kupitia simu namba ambazo zimewekwa pale, ili uwe kati ya mtu ambaye utashiriki katika utolewaji wa albamu ya Harmonize ya High School. Naamini albamu hii itakuwa ya aina yake, ambapo Harmonize na timu yake nzima itakuwepo pale katika viwanja vya Palm Village Mikocheni. Ikiwa wewe ni mdau na mfuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho amekifanya msanii Harmonize kwa kuachia rasmi albamu yake ya High School ili albamu hiyo iweze kusikilizwa rasmi siku hiyo? Una maoni gani? Basi nikupe fursa ya wewe kuweza kucomment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kitu ambacho kimeendelea kutrend ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you. Makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi The One Official. Thank you.